Hey guys, welcome to Wazito TV 254. Leo tuko na KUT Online TV na pia tuko na Prince Akala Comedy TV. So guys, by the way, leo ndo tumekuwa kwa hii launching ya Putting a Smile on Them. So hii foundation by the way imeletwa na Favor Otieno.
Favor Otieno.
Leo sasa tuko na director hapa, nataka tuongelee hiyo maneno tuone walifikiria aje, ndio wakafika hadi kwenye wamefika sasa hii. So mambo, nataka ujitambulishe, waambie unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Sheila Mbone. Putting a Smile on Them Foundation.
Kiasi nani director huko nyuma ananiambia uongeze sauti kidogo tu.
Putting a Smile Foundation, Putting a Smile on Them Foundation ilianzishwa na founder wetu Favor na akanihusisha kama director, akaniambia nataka ukuwe partner wangu kwa hii project. Sikufikiria mara mbili kwa sababu ni kitu pia mimi nimetamani kuwafanyia wale watoto wa street. Nikajua sina uwezo mkubwa wa kuwafanyia mambo makubwa, lakini ule upendo ambao niko nao ndani ya moyo wangu, nitawafanyia kile kidogo ambacho nakiweza. So tukaitenga hii siku. Nilikuwa nafanya shukrani kwa mamangu mgonjwa ambaye Mungu amempatia afya bora tena. Nikasema nitaifanya hii siku ku put smile on them kama Thanksgiving ya my mom. Yeah, so nimeifanya kwa moyo wangu na nitazidi kufanya nao, nitazidi kusimama nao, Mungu akizidi kunisaidia pia nitakuwa sponsor wao in future.
Sponsor in future.
Yeah.
Mbona si sahi? Sahi nimesikia mnataka kuchukua mmoja.
Yeah, kuna mmoja tunataka kumchukua, yes. But in future Mungu akinibariki mimi nitasupport kimimi.
Okay.
Nataka kuona mbegu yangu ikinawiri. Vile Mungu amenisaidia nikafika mahali ambapo nimefika. The journey has not been easy, but pia mimi nitatafuta mmoja ama wawili wa kusimama na wao kurudisha shukrani kwa community pale Mungu amenitoa.
Kwa community. Okay. Na unajua pia kupanga watu, wewe tuseme labda wewe kama director upange watu wote then ukae chini muongee. Unajua pia time saa zingine msee hawezi tokelezea ama kuna haujapata challenge, mjapata challenge yoyote hapo?
Challenge ziko, challenge ziko sangi. Kuna kuanga na challenge kubwa sana wakati unapanga kufanya kitu, challenge lazima itatokea. Kuna kitu ambacho ni kizuri, ambacho kitafanyika tu straight kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lazima kuwe na changamoto. Lakini changamoto ukiweka Mungu mbele kwa kila jambo, hakika anakuwezesha kwa kila jambo na anafanikisha kila kitu. Hata hii journey haijakuwa rahisi, imekuwa na msukosuko, imekuwa na mambo mengi, lakini tunashukuru Mungu kwa part yenye alituwezesha tukafanya, kwa sababu tumeifanya na moyo na upendo. Hapo ndo alikuwa amepanga tuifanye. Tunatarajia mengi na mengi zaidi tutakapokuwa tunaendelea mbele.
Okay. Na unaweza ambia watu nini mambo tu ya mwisho tukimalizia then tuende kwa wengine?
Ningependa tu kuambia watu, kwa wale ambao wamefurahishwa na foundation hii, tunawashukuru pia kwa wale ambao walijiunga nasi ili ku put smile on these kids. Their blessing, working with them, ukifanya kitu na moyo wako, hakuna siku utaikuwa disappointed. Hiyo ninaweza hakikisha kwa sababu pia si wao peke yao nimefanya nao, pia mimi husaidia wagonjwa wazee na nimeona matunda yake na imenifikisha mahali ambapo nimefika siku ya leo.
Okay, sawa sawa. So unaweza sijui labda unataka kupatiana social media handles ndo niende kwa mwingine ama wewe uko tu sawa?
Niko sawa.
Wewe mtu akutafuta venye anakupata, anajua tu venye anakupata. Akala Comedy TV pia by the way tuko pia na KUT Online TV. By the way leo tuko kwa hii launch ya nini? Launch ya Putting Smile on Them yenye pia ya kusaidia wale watu wa mtaani.
Foundation.
Hiyo foundation ya kusaidia wale watu wa mtaani. Na leo hapa tuko na mmoja wao. Sasa nataka niambie one of their leaders. Nataka niambie anaitwa nani, then atuambie ako na cheo gani huko, then
Oh, naitwa Caroline.
wanasema uongeze sauti.
Oh, niongee sauti ya chini. Naitwa Caroline.
Anaitwa Carol.
Mimi ni secretary wa Putting Smile on Them. Founder wetu Favor Otieno.
Wanasema wakusikii tena.
Hamnisikii? Eh?
Founder anaitwa?
Favor Otieno.
Okay. Na mlifikia aje? Wewe kwanza ni lini na ulijipata aje kwa hii nini, kwa hii group?
Mimi niliambiwa.
Okay, na mbele hiyo kiachieve nini na nini?
Tunataka ku create job, support. Pia tunataka ku create connections zina lasting connections.
Okay. So unaweza ambiwa tu nini mama, wale wenye wako nyumbani, wale wenye wajua hata Putting Foundation, unaweza describe aje?
Putting a smile on them, kusaidia watoto wa street wenye hawajiwezi. Kama kuna mtu anaweza sponsor, anaweza leta vitu kama nguo, vitu za kama pesa, anaweza kuja mtu join.
So anza kuja wa join, wanakuwa sponsor pia.
Wanakuwa sponsor wetu.
Okay. So wewe kazi yako ni kudeal na makaratasi, mahesabu na kadhalika. Okay, sawa sawa. Have a nice time. Acha tuende tupate mama yetu.
Niko na mama hapo, nikasikia venye tunataka tusikie foundation, kwa nini alianzisha foundation na kwa nini leo tuko hapa juu ya foundation, tunafanya nini? Na tumeona machokora wamekuwa hapa leo. Wacha niseme ni machokora wamekuwa hapa leo. Kwa nini wamekuwa hapa? Niaje mama?
Nzuri sana.
Jina unajiita?
Ninajiita Pastor Triza ama Triza Faith in the house. Yeah.
Hii foundation ni foundation ya nini mlianzisha?
Okay, samahani, nitaanza na kukwambia vile unavyoniuliza si vile, kwa sababu mimi si mwanzilishi. Kuna yule ambaye ni mwanzilishi ambaye majina yake ni Shira.
Sheila.
Shira ndio mwenye mwanzilishi, ndiye alikuja na maono haya, maono mazuri, maono ya kupeleka watu mbele.
Na tukiongelea foundation, tumeona leo umekuwa na vijana wengi hapa. Au vijana ni asua kwa ule mtu hakufika hapa, unaweza mwambia hao vijana walikuwa wanafanya nini?
Hao vijana wetu walikuwa, mmoja wao ni wenye wa mtaani, na hao vijana vile walikuwa pale mtaani, hao ndio tumekuja kuwa tumejumuika nao siku ya leo ili kwamba tuweze kusaidiana nao. Yeah.
Na tumeona mam, tumeona umewapea nguo, umewapea mafuta ya ng'ombe, hizo vitu zote mlikuwa mnawapea kwa nini?
Tulikuwa tunawapee ku show the smile, as you can see here, t-shirt imeandikwa ya kwamba tuonyeshe smile, yani smile ile ndani ya roho. Unajua kuna watu huwa wanafanya vitu ambavyo si kawaida, lakini hapa tunafanya kitu legit, kitu yenyewe.
Na ukiongelea kusmile, hii ni kusmile gani kwanza mna smile? Because wale vijana walikuwa pale na wamekula, wameshiba, unajua wamekula nyama, alafu umewapea nguo, umewapea mafuta ya ng'ombe. Yani madhumuni ya kuwapea hizo vitu ni nini haswa?
Hasa sana ni kuwaleta karibu pamoja na sisi, kwa sababu utakumbuka wale watoto wamewachwa na wametupwa kule mtaani, huwa wamesahaulika kidogo. Na jambo ambalo ninajaribu kusema ya kwamba kule kuput smile si kule kuonyesha meno, lakini ni kule kusmile mpaka ndani yao, yani wajisikie wakiwa sawa kama wamekumbukwa na watu wengine.
So nyinyi ile kitu mnafanya, mnaenda pale mnachukua machokora ama ilikuwaje? Ilikuwaje? Unajua ile kitu mimi nataka kuelewa ilikuwaje mpaka mkakuwa nao mkaleta hao vijana hapa? Because tunajua chokora ni wale wanapatikana kwenye street, lakini nyinyi kwa hii foundation yenyu mmewaleta hapa church na mmewapea manguo manini manini, ilikuwaje ndio mkakuja na hiyo idea?
Amen. Sawa. Kitu ambacho ninaweza ongezea pale, sisi tu kukwenda kuokota machokorati na kuchukua, lakini tulikuwa wanafuatwa moja kwa moja na mtu anaeleza ni kitu gani angependa, angetaka kuendelea, angetaka kufanya nini, anakuja na maono yake. Na sisi pia tunaongozwa na maombi, huwa hatufanyi vitu kihorera horera, huwa tunaomba na tukiomba tunatembea, na tukitoka tunawasikiliza, na tukiwasikiliza basi tunaona ya kwamba ni watoto ambao wanaweza kusaidika ama tunaweza kumove nao.
Okay, nikiendelea wacha nikuulize kwa hii foundation yenye venye mmeendelea hivi, unaona kama hii kanisa wale machokora wote wanaowatch huku nje wanatazama, si unaona ni kama wote watajileta kwa hii kanisa?
Okay, hata ombi letu ni kufikia wote, na ninapoongelea kanisa, kilichozaliwa na maombi ni maombi, kumaanisha hii kitu si hapa tu, kinatakikana kiende mpaka international. Si hapa tu penye tunafika, Mbali. Maono yetu yani si ya kukufia hapa, ni maono ya mbali, tuende na tusonge mbali.
So ukiongelea wacha tukienda tukimaliza, ukiongelea hii foundation tuseme kuna mdhamini yote amejitokeza kuwasaidia.
Okay, kama siku ya leo tutakumbuka ya kwamba tulikuwa na MCA ndio mwenye amekuwa hapa kama mgeni wa heshima, kumaanisha mambo yatakuwa mazuri, kumaanisha pale mbele mambo ni mazuri, yatasonga na yatakuwa fresh. Kwa hivyo tusichoke, tusichoke, bado Mungu yuko pamoja na sisi, na tunajua ya kwamba kwa mwisho wa mambo haya tutakuwa na watoto wengi na tutasonga na tutaendelea.
Watu wangu wa nguvu, kama kawaida, umesikia hao wanalisha watoto, wanawapea manguo. Sisi hatuna manguo, hatuna nini lakini kwa ule mdhamini yote amejitokeza kuwapea, abarikiwe na aongezewe.
Poa sana.
Jina ni
Naitwa Grace Mabonga.
Grace nani?
Mabonga.
Mabonga. Unafanya nini hapa?
Yes. Mimi ndio mweka hazina wa Putting a Smile on Them Foundation.
Unaweka nini? Unaweka mchele, unaweka pesa, unaweka nini?
Ninaweka pesa. Pesa.
Na hii foundation ni pesa inatoa ama ni nini inatoa?
Actually, we are a foundation yenye tunachukua street children, tunawalisha wenye wanataka kwenda shule, tukiweza kupata hiyo uwezo tunawapeleka shule. Wale ambao wanataka kukuza talanta zao tunazikuza. Yes. So that is what Putting a Smile on Them Foundation is.
Kwa hii foundation muko kama watu wangapi?
Watu leadership tuko wasaba. Yes.
Na kuna any sponsor mwenye amesimama na hii foundation yenu?
Tuko na sponsor mmoja as at now, lakini najua baada ya hii interview nyinyi wote karibuni sana mkuwe sponsors wetu. Tunahitaji sponsors.
Na aswa nyinyi mnashughulika na nini sana sana? Kwa ule mtu akujua mnashughulika na nini?
Sisi tunachukua street children, tunawalisha kwa wale wanataka chakula once in a while, maybe once in two months, twice in a month tunawapelekea chakula, tunawalisha.
Nitakuwa hapo na
Once in a while tutakuwa tunapeleka pale kama ni mavazi, vitu zenye wanahitaji tu. Yes.
So mkichukua hao vijana wa street mwapee chakula, unaona ni njia nzuri ama ni njia ipi yenye plan gani yenye mmekuja nayo? Because after kuwapea chakula ndio watakuwa na shida. After hapo ni nini mnawafanyia tena?
So after that ndio tumeanza tu. So after that we are planning to have a rescue center. So hii rescue center watakuwa pale wanakuja, wanaweza oga, wanaweza vaa, wanaweza lala, wanaweza pata different careers. Wale wa media wakuwe na ka studio kao ka hapo. Hiyo ndio vision yetu kubwa. Lakini for now tumeanza tu na hiyo kidogo ya kuwalisha na kuwapatia mavazi na wale wenye tunaweza wasomesha tuwasomeshe. Yes.
Nimeona ni mmechukulia hao vijana gari na leo wamekula, wamehakikisha kila kitu iko sawa.
Yes.
So kutokea leo watarajie tena muhisani mwingine kama huu utafanyika lini?
Mwezi moja haitapita, haitaisha. Yes.
Na kwa ule mtu ako pale nje na anataka kuwasaidia, hii foundation yenyu anaweza wapata aje?
So kwa hii foundation unaweza tutafuta kwa social media, unaweza tupata kwa namba yangu ama social media handles zangu kama treasurer ama ya Favor ama ya director wetu Sheila.
Na nimesikia ukitaja Favor. Favor ni huu.
Favor is our vision bearer. Yeye ndio mwenye alianzisha hii foundation. So anaitwa Favor Otieno. Yes.
Kulingana na mimi venye najua ni Favor Otieno msanii. Ilikuwaje tena akajiingiza kuanzisha foundation, ama ni nyinyi mlikuja na hiyo idea ama what happened?
Ni msanii ndio, lakini Mungu akampatia another vision. Unaweza kuwa msanii na Mungu akupee vision ya kuanzisha foundation ama kuchukua kitu fulani kando na kukuwa msanii. So hiyo vision ilitoka kwa Mungu kwake, akaamua aanzishe foundation. Yes.
Okay, Grace, kuna venye tumekuwa huko nje tukaongea na vijana au vijana wamekuwa hapa, wamesema wapendi rescue center kwa sababu huwa wakipelekwa huko wanadhulumiwa, wanapelekwa kwa wamechapwa. Wametuonyesha maalama huko nje wenye wameumia umia, sijui nyinyi mtawapata namna gani, mtawakoa namna gani, juu wanaogopa.
Mtakuwa tofauti na wale hiyo ingine, ama pia mkiwaleta mtakuwa mnawatreat the same?
Hatuwezi jicompare na rescue center. Sisi tumepewa wito kivyetu.
But you've Said that tunaenda ku nini rescue center na kitu yenye na run kwa akili yao vijana, wakisikia tu rescue center wanakumbuka viboko.
Yes. Maybe tutaita jina ingine, lakini basically what we are doing is rescuing them from the streets. Hiyo ndio maana tunasema ni rescue center, si ati ni hiyo jina. So kama ni kubadilisha jina tutabadilisha, lakini us our aim ni tuwatoe kwa hiyo streets, wakuwe watu kwa society. Yes.
Okay.
Na nimeona kwa foundation yenu kulikuwa na bishop, wacha niseme ni pastor ama ni bishop, Bishop Isaac tunamjua sana, Isaac Magomero.
Yes.
Yeye anahusikaje kwa foundation yenu?
Yeye ndio spiritual father wetu, yeye ndio tulianzisha na yeye hii mradi. So yeye ndio spiritual father. Kwa any foundation or anything yenye mnaanzisha, lazima mkuwe na spiritual father. So yeye ndio kiongozi wetu kwa maneno ya Kikristo. Yes.
Na hao vijana wakitokea kwa street wajaokoka, wewe najua umeokoka, Yesu ni Bwana.
Yes.
Wakikuja unawahubiria ama step ya kwanza unawafanyia aje?
Yes, wenye wanataka kuhubiriwa hatutawalazimisha, lakini wale wenye wako ready ku receive Christ tutawalead into salvation na tuwaendeleshe na hiyo safari. Yes.
Nimesikia fununu huku nje kuna mwenye mnataka kusomesha mpaka university. Ni ziti za ukweli ama za uongo?
Ah, sisi hatuna stori za jaba kwa hii foundation. Ni very very true. Yes.
So kutoka now for now hii mwaka hii tukikupea miaka 5 kwa hii foundation unaiona wapi?
Yes. Ah, we will be major Eldoret. We are coming for you. We will make sure hawa watoto ndio wametolewa kwa tao, kwa streets. We will make sure at least wote wametoka kwa streets. At least wote. Na Mungu atusaidie. Yes, hiyo ndio aim yetu.
Watu wangu umesikia, Mungu atusaidie tujalie kutoka hii foundation. Kama unataka kusupport foundation unaweza mtafuta huyu mwanadada, umesema unaitwa?
Naitwa Grace Archie Mabosh kwa Facebook. Yes.
So mtafute pale kama una chochote, kama una nguo wapi, na mnachukua pia nguo.
Yes, tunachukua nguo, viatu, anything, chakula yoyote.
Hizi nguo mnachukua mzee ama mnachukua mpya?
Hata kama uko na mzee zenye umevaa, leta tu blanketi. Kwanza sahii ni msimu wa baridi, wanahitaji hizo blanketi, ma mattress, mlete tu zenye hamtumii, mlete.
So watu wangu umesikia, kama uko na blanketi, nguo yenye utumii, unataka kubless huyu madamu huyu kwa foundation yao ya kina Favor Foundation, mtafute kutoka kwangu. Niko kwa foundation na niko na mrembo hapo, usikia anatuambia aje kuhusu foundation. Au mrembo nimemsikia part zake, alikuwa pale anafanya wale vijana wamekula wameshiba. Huyu ndio alikuwa ana make sure vijana wamekula wameshiba wamepata manguo. Sasa wacha tusikie mrembo, mambo vipi?
Poa sana.
Hao vijana wamekula wameshiba, na hiyo yote nasikia ni hii foundation yenyu.
Kabisa, wamekula, wameshiba, wamevaa.
Na mbona mjawavalisha t-shirt za foundation?
Kwa leo hatukuwavalisha t-shirt za foundation, zilikuwa za leadership peke yake, but kuwavalisha, tumewavalisha, wameshiba na tunashukuru
Nimesikia hao vijana wakiongelea huko nje wameshiba sana mpaka wanaanza kusema ule gavana mwenye ako hivyo hawapeleki vizuri, watahamia kwa hii foundation wote.
kabisa.
Wakihama wote, mko venye mnaona nguvu zenyu zinaweza wabeba hao vijana wote town mzima.
Ndio
Mko na nguvu?
tuko na nguvu, yes, kupitia kwa watu wa kutusaidia pia kuwabeba. Yeah, kunao watu wako huku nje wanao mioyo kama yetu, yeah, ya kusaidia.
Ya kuwabeba, ya kusaidia.
Yeah, so tunaomba pia ambao wataweza kutusaidia tukaweze kutembea kwa pamoja. Yeah.
Na kwa ule mtu mwenye hajasimama na hii foundation, unaweza mwambia aje? Kwa ule mtu hajasimama na hii foundation, yani foundation ule mtu hajatoa hata shilingi moja, lakini akiangalia pale nje anaona foundation inaendelea, vijana wamekula, wameshiba, wamepewa nguo, wamepewa mafuta na wameombewa.
Yeah.
Yeah. Unaweza mwambia nini?
Huyo mtu ambaye angependa kusaidia.
Angependa kusaidia.
Yeah, tuko na siku nyingine ambayo tumepanga, I think kwa hii month ijayo, the end of this month tutakuwa na hiyo ya next round, eh? So huyo mtu ambaye hakusaidia leo bado yuko na chance, atasaidia, na tunazidi kuwasaidia kwa sababu hawa watoto wanazidi kuzaliwa. Yeah.
So vijana wote wenye wako town wajitokeze, wasaidie, wa smile. Kushiba nasikia ni free, kukula ni free, nguo unapewa free, ama ni uongo?
Kabisa.
So Sunday wakuje kanisani ama wasikuje?
Wakuje kanisani pia muhimu sana.
Na venye wameenda hivyo wataambia wengine tumekula tumeshiba, hii foundation ni mzuri, ama hawatasema?
Watasema kabisa, kwa sababu nimeona wamefurahia sana.
Na hii idea ya kukuja na hii foundation ya kulisha vijana, mlikaje mkafikiria? Because mi najua ukiniambia Favor ni mwimbaji, sidhani kama ako na hii idea. Nyinyi mlikaje mkafikiria hii idea?
Kunalingana pia na wito. Yeah, lazima uwe pia na hiyo wito.
Choma.
Fanya kazi ya Mungu. Apart from Favor kuwa mwimbaji, hata mimi pia ni mwimbaji.
Oh, of course.
Lakini pia nasikia ninao moyo wa kupenda kusaidia. Yeah, kwa sababu kunao wengi wanataka kusoma huku nje na hawana watu wa kuwasaidia. Hawana mtu wa kupeleka shuleni. Ndiposa sisi tumetokelezea kama hii kikundi ili tukapate kufanya nini? Tukapate wa kwenda shule, anataka kwenda shule aende shule. Yule ambaye anataka kushiba anashiba. At least mwenye hana place ya kulala, tunatafuta mahali ya kulala. Tunataka kutengeneza hiyo place ya rescue whatever something.
Umesikia venye amesema aje kama unataka kusoma. Mrembo, tulikuwa tumefika hapo mahali pa ule mtu ako pale nje, ule kijana ako pale nje na unataka kusoma, unataka kusaidiwa, hauna uwezo, tafuta hii foundation. Unasikia ni kusmile tu, hii foundation wana smile. Juu wale vijana wamekuwa hapa leo wamesmile sana, na hii yote ni juu ya hii foundation. Na hii foundation mkishika, tuseme kama mkichukua kama vijana 10, safari yao itafikia wapi?
Tukipata watoto kama hao 10 ambao wanataka kusoma, hakika watasoma. Yeah.
Kando na masomo, kuna ule mwenye unaweza pata tu akwambie mimi sitaki kusoma, mimi nataka tu nikuwe mtu wa church. Utamhandle kivipi?
Kunalingana kama anataka kuwa wa church. Kama alisoma, akikuwa kama alimaliza shule, hapo tunaweza tafuta njia ya kumtafutia kitu ya kufanya ambayo either ni course ama hata kibarua ambayo anaweza kuwa akiweza kufanya. Yeah.
Okay.
Kwa hivyo nyinyi mnatafutia mpaka hao vijana kosi?
Yeah.
Kosi kama gani?
Kuna mtu atataka kwenda mechanic, kuna msichana atataka kwenda hairdressing, kuna msichana ambaye atataka kwenda kusomea mambo na decoration, anafanya decoration. Mambo ni mengi. Yeah, kunalingana na hiyo wito. Pia yeye lazima awe na hiyo wito. Kwa sababu pia ukisukumia huyo mtu kile ambayo hataki, itakuwa pia shida.
Okay.
Because ukiangalia kama director wangu alisoma lakini hakutaka makanika. Yeye saa hii alikuwa na chaguo la kuchagua makanika, lakini saa hii ni director. Sasa ukiangalia vijana kama wenye wanakuja kwa church hao, wengine wanakuja na maalama, wengine wanakuja wamegongwa. Nyinyi mnawatreat aje? Because mwenye anakuja tuseme amekuja na kidonda, mtamfanyia aje?
Kitu ya kwanza tunampeleka hospitali. Tunamwona anakuwa sawa. Yeah.
Esther, tumeona leo mmekuwa nao vijana na tumesikia pia mmesema mnataka kuchukua mmoja. Sijui kama mmeidentify hiyo mmoja mwenye mnafaa msomeshe juu tujapata ripoti kamili.
Yeah, ndio tunataka kufuatilia kwa sababu sasa ndio tumeanza hii foundation. Yeah, ndio tunataka kufuatilia tujue vile atakavyoingia shuleni. Na pia sana sana tunaomba tupate more sponsors, yeah? Ili tupate kuwapeleka shule, kwa sababu ni huyo mmoja amejitokeza, kesho tunajua tu wengine watajitokeza. Yeah, kwa sababu ndio tumeanza hii foundation.
Okay, alafu pia kuna si hawa watoto wametoka kwa mtaa. Wametoka kwa mtaa, wote wako na tabia tofauti. Kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. Na kuna wale wanatumia mihadarati na kuna wale watumii mihadarati. Sijui nyinyi mnapanga kuhandle aje juu utapata labda sasa wamekuja wale labda waaminifu. Next time watakuja na wengine juu walisikia labda wale wengine wali benefit. So hiyo next time sijui mtajipanga aje because kuna wale watakuja na tabia mbaya, kuna wale wa mkono mrefu, then kuna wale pia watakuja wa mihadarati. Sijui mtawahandle aje.
Esther, director anamaanisha hivi, utapata kijana kuna mwenye anavuta bangi na ako kwa group yenyu. Hiyo ndio anamaanisha utamhandle aje wewe kama Esther, wewe kama foundation.
First of all, yule ambaye anavuta inaitwa gum, wanapenda kutumia gum sana, tunataka pia kuwachukua tunawapeleka rehabilitation.
Gam.
Huyo kijana kwanza anarudi form sawa. Unaona? So kutokea hapo ndio tunataka pia tuombe Mungu atusaidie tuwe na rescue, place ya kurescue mahali tunakaa nao. Akienda rehabilitation akishatreatiwa, anakuja pia tunapata kukaa na yeye Ambapo tunamonitor. Kwa sababu pia tukimwachilia arudi kule ataenda tena kurudi pale kwa. So tunaomba Mungu sana atusaidie tuwe na place ya rescue. Alafu hao wenye wanakuwa na hizo tabia mbaya ya kuvuta gum na kutumia hizo bangi, tuwe na mahali ambapo tunakutana sisi sote. Yeah. Tunakuwa wazazi wao sasa. Tukishawachukua tutakuwa wazazi wao.
Umesikia Esther amesema wakisha kuchukua watakuwa wazazi wako. So ukiwa pale nje usihangaike ati ukikuja kwa foundation na ati hauna baba. Huyu ndio mama, Favor ndio baba. Tuonane. Of course niko na Dogos hapa na Dogos nimesikia story yake, nimesikia Favor amemsifia sana kwa hii foundation, na ukiangalia kijana nasikia alikuwa chokora. Na venye alikuwa chokora amechange life ya mtu na amekuja leo. Amekuja leo kubadilisha maisha. Hata ukimwangalia ya zamani alishapita, sasa hii amekuwa kijana mzuri. So Dogos, mambo vipi?
Freshi sana. Yeah.
Hiyo venye ulikuwa kwa street ulikuwa unapatana na challenge kama gani?
Challenges za street ni kibao sana. Kuna ile kupigwa na mapolisi, kuna ile kukosa chakula, kuna ile mvua inakunyeshea unakosa mahali. Kwa hivyo changamoto zilikuwa nyingi kabisa.
Na wewe kama kwa hii foundation nyinyi kama member wa hii foundation, mambo inaendaje kwa hii foundation?
Mimi kwenye hii foundation, mimi hapa nimekuja kama media. Mimi nitahakikisha kila kitu ya hawa vijana inaenda kwa mtandao ili tunapata watu wa kusaidia kutushika mkono.
Ngoja ngoja kwanza. Wewe una represent account gani ama media gani?
Mimi na present KUT Online TV.
KUT Online TV. Wewe ndio mzito na nilikuwa na story nasikia ulitoroka pale Tanzania, kuliendaje?
Tanzania ni nyumbani kwa kina mzee na nilikuja Kenya sababu kutafuta tu maisha, sio kwamba nilitoroka Tanzania, hapana.
Na nimesikia pia wewe ni msanii.
Yeah, mimi ni msanii, nafanya nyimbo za bongo.
Yeah. Unafanya bongo, haufanyi genge.
Ndio.
Na ulipatanaje na Favor na ukajoin hii foundation aje?
Favor ni rafiki yangu na Favor pia alikuwa miongoni ya street children hapo kitambo. Kwa hivyo tulikuwa tunakutana na yeye. Kwa hivyo wakati alikuwa na maono ya kufungua hii foundation ya Put Smile on Them, sababu tulikuwa wote pamoja, akaona naweza kuwa mzuri sababu naweza kuwa kiongozi mzuri wa vijana, maana mimi nilikuwa kama hawa vijana. Ndio.
So putting together our vijana, putting smile on them, ni foundation wewe mulika ama wewe unahusikaje?
On them. Yeah. Mimi Favor aliniita, nimekuambia kwa sababu tulikuwa pamoja kwa street. Kwa hivyo Favor ananijua na akaona itakuwa ni vizuri kwenye hii Put Smile on Them tukuwe na mtu mwenye ako na ushuhuda. Tusikuwe na unajua wote ambao wako hapa hakuna mtu ambaye kwa street isipokuwa mimi na Favor. Kwa hivyo tunataka tukue kama si kama viongozi, kama ushuhuda wa hii kikundi. Yeah.
So tutarajie nini kutoka kwako?
Mimi kama DJs, ama mimi kama nimewekwa kama media, nitahakikisha nafuatilia vijana kila kitu ambao wanahitaji kwa mtandao, utakuwa mkiona, yaani kila kitu kuendana na media, mimi mwaniachie mimi nitakuwa najua vile nitawashughulikia. Yeah.
Thank you sana na umake sure umerudi Tanzania, sawa?
Wanakuhitaji huko.
Tanzania wanakuhitaji sana, sawa?
We Favor.
Hata kama licha sisi tunakuhitaji, lakini Watanzania wanakuhitaji sana. Thank you sana. Wacha tubonge na Favor. Mambo vipi? Hii foundation, hebu tuambie foundation ilianzaje na ikafika fikaje mpaka tukajikuta leo tunakula mchele, tunasherehekea, tunavaa manguo mpya, tunavaa viatu, tunapiga malook. Director, ukiona hizo ni look tumepiga, na hii yote ni sababu ya Favor. Ilianzaje?
Foundation ilianza 2019 June tarehe 20 ndio tulilaunch, ndio tulianza hii foundation. Nilianza nikiwa solo kabisa,
Ulianza ukiwa solo. Ukisema solo unamaanisha nini?
nilianza nikiwa peke yangu.
Ulianza ukiwa peke yako. Na nimeona uko na warembo wengi kwa foundation. Siri ni nini ya kuleta warembo pamoja?
Warembo waliitikia na nikaangalia warembo wenyewe nikaona wana vision same na mimi, na nikasema hapana, kama nimepata watu wako na vision na mimi tunaweza fanya hii kitu pamoja. Yeah.
Na hao vijana, kwanza hii foundation inahusu nini?
Foundation inahusu putting smile on them, inamaanisha kwamba tunaweka tabasamu kwa watoto ambao hawajiwezi.
Watoto wa gani? Ukiongelea watoto wa gani? Because hata mimi niko na watoto na wasmile. Sasa hivi wamekasirika.
Watoto ambao wameachwa, wale ambao wanaishi mtaani, street, wanaitwa street children.
Oh, wenye wanaishi kwa street.
Yeah.
Kama dogozi.
Kama Dogote, Dogote unajua alikuwa pale lakini amebadilika. Saizi kabisa kabisa.
Tanzania huyo Mtanzania huyo.
Okay, Favor.
Yes.
Tumeona umeanzisha foundation na of late tumekuwa tukiona foundation zingine zimecreatiwa hii town zile mingi, lakini hazijaenda up vizuri. Imeenda up watu wakilia, imeenda up hizo foundation zingine zimeenda zikiisha. Sijui yako unapanga aje ndio idumu na watu waendelee kuenjoy.
Kitu ya kwanza naweza sema kwamba foundation hii yetu itakuwa tofauti sana kwa sababu wale ambao walikuja kufanya hizo foundation ni watu ambao hawajakuwa street. Umenielewa? Na mimi nimewambia wakati kwa speech yangu niliwaambia kwamba mimi 15 years ago nilikuwa street. So mimi mtu akisema kwamba anajua maisha ya kulala, maisha ya kuteseka naielewa. Na ukiangalia hata kwa bodi yangu, licha kwamba mimi bado nilikuwa street, lakini bado nilichukua one of the street ambaye alikuwa pale, Dogo Jace, nikamleta ndani ya board. So inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hii vision lazima tukue na wale watu ambao wamepitia maisha. Alafu ndio ukipata wale watu wako na visions wanakushikilia. So ukiangalia hao warembo ambao wamekuja kwa hii visions ni watu ambao wanapenda hii kitu na wana roho ya huruma. Yeah.
Okay, tukiongelea Favor Otieno, leo nimesikia best yako akitangaza kwa redio Favor Otieno ako na foundation. Unamjua huyo best yako? Hebu guess nani?
Sijui ni Seli Kadot ama ni nani?
Mwingine?
MC Van.
Mwenye nimesikia akitaja hii foundation ni Seli Kadot, aliongelea hii foundation na tukajileta tukakuja kutaka kujua foundation hii inaendelea aje, because ukisikia hata rafiki yako alilaunch foundation ule William Getumbe, na hiyo foundation alilaunch sana, na juzi umesikia amekuwa haikusucceed. So wewe hii yako tofauti na yake.
I think kitu naweza sema kwamba leo imekuwa tu ni small beginning na tumeilaunch leo officially, but tutakuwa na another event maybe God willing December, na nitakuwa na Seli Kadot atakuwa anakuja kwa ground, maybe tunaweza ifanyia si pale.
Ngoja ngoja ngoja. Hii kukula yote yenye watoto wamekula unasema ni small. How, mbona unaitake kama small hivi na hao unasikia tu sifa wenye wanasema walikula, wameshiba, wamevaa, wamefanya nini? How comes unaita small?
Naweza sema kwamba tulikuwa tumetarajia matarajio makubwa kwa zaidi hapo, tulikuwa na matarajio makubwa sana, lakini bado tunaamini kwamba tutazidi kuwa support, tutazidi kuwashika mkono kwa uzaidi, na hata tuchukue wengine tuanze kuwaweka tunakuwa pamoja, tunaweza shikilia moja, tunasema sasa wewe njoo tuishi pamoja, njoo tukae pamoja. Akitoka pale sitaki tena arudi kwa street. Hiyo ndio kitu bado inanipatia, bado sitapumzika mpaka nihakikishe kwamba wale street hawarudi tena pale kwenye street. Tunatafuta mahali tunawahifadhi, tunapata shamba, tunaweka, tunawajengea mahali wanakaa pale, wanapewa chakula na kila kitu. Yeah.
Tumesikia hao vijana washachukuliwa na county government wakawekwa mahali, lakini ile kichapo walipigwa walitoroka. Sasa tofauti na wewe ukiwachukua uweke, utafuata huo mkondo ama utakuwa tofauti?
Kitu ya kwanza, hii foundation inabuildiwa na God. Ibuildiwa na rules sana. Ndio rules ziko, lakini kitu ya kwanza ni God. Na hawa vijana wetu ambao wanarandaranda mtaani, kitu ya kwanza tunawaput kwa foundation ya God na tunawaambia, tunawaweka kwa msingi. Kitu ya kwanza ukishamweka kwa foundation ya God, unahakikisha kwamba unaangalia masuala yake kwa uzuri sana, unampatia freedom yake, unamshughulikia vizuri. Yeah.
Na nani alikuja na hii idea?
Idea ilikuja kama ilikuwa pia ni kama Thanksgiving, na nilisema kwamba God, ukinitoa kwa street na unibadilishe, sitawahi sahau mahali ulinitoa. Yeah.
Nikikumbuka the last ushaipatana na yeye kwa street, ukiwa na kwa street, umekuwa kwa miaka ngapi kwa street?
Street ninasema sasa nikikumbuka tu around 15 years ago.
Na ilikuwaje wewe ukapatana na Pastor Isaac Magomere? How?
Pastor Isaac Magomere nilipata naye kama niko reformed, kama nimeanza sasa, niko kama dogo hivi, naweza jikombolea nyumba, naweza enda pale soko pale ni hustle, ni bebe mizigo, at least naweza lipa nyumba. So hivyo ndio nilianza hivyo hivyo, ndio nikajikuta sasa nimetoka pale.
Okay. Na ulikaa muda gani kwa street? Kukaa muda nini, duration ile yenye umekaa kwa street?
Naweza sema kwamba nikiangalia sana probably ni around because maisha yangu yenye nimeishi tu mzuri ni sasa niko na around 30 something years. So ukiangalia maisha yangu sana, nikiangalia nusu yenye maisha nimeishi ni maisha mazuri, nusu ya maisha nimeishi street. So ni kitu 18 years hapo because 18 years naipea kama street. Alafu ingine ndio sasa nimeishi maisha yangu form yenye bado naendelea nayo sasa hivi. Yeah.
So ule kijana ako pale nje atarajie nini kutoka kwa Favor na foundation?
Matarajio ni makubwa, na tulisema kwamba we are here to raise awareness. We are here to raise awareness kwamba street children wana desire pia ku have a dream. So watarajie kwamba we are going to connect with some more investors, sponsors na kuhakikisha kwamba tutakuwa tunawapatia tabasamu kila mara. We are going to give them smile na hiyo tutahakikisha kwamba tunaifanya. Yeah.
Na Favour Otieno, ulikuwa kwa street. Hiyo kizungu yote uko sure ni ya street?
Ah, okay. Street, unajua leo kitu tunafanya kama leo tumesema kwamba katika event ya leo tutashikilia street moja kuhakikisha kwamba tunampeleka shule. So mimi pia nilikuwa pale, lakini kuna mtu nilitolewa pale nikapelekwa shule nikasoma. Sasa mimi nilikubali kwamba naingia shule nikasoma, na ndio maana leo naongea Kiingereza pia. Yeah.
Watu wangu wa nguvu, unajua Favour Otieno anakuanga pale university. Favour Otieno, ukimaliza university unasomea nini kwanza? Hiyo ni kitu hata unasomea nini?
Nasomea social work. Social work ni course ambayo pia inaendelea kusupport these kids.
Ukisema social work unamaanisha nini?
Social work inamaanisha kwamba ni course ambayo ina take care ama ina bring solution to community. Yeah. Ina bring community. Na solution ni kitu kama hii, wale ambao wanapitia mashida una bring solution. So kwa sababu niko na vision, jinsi director alikuwa anasema tuna vision ya kuwa na rescue center, na rescue center lazima kuwe a social workers. Hawezi fungua rescue center kama huna hiyo certificate ya social worker. So ndio maana ilinibidi niende kwanza nikaisomee. Wakati nitakuwa nafungua hiyo rescue center, nitakuwa na hiyo holder pia ambayo inaonyesha kwamba mimi am a social worker by profession. Yeah.
Okay. Juu sasa hii tuseme uko mwaka wa ngapi? Juu umesema lazima ufungue ukuwe na certificate ndio usome. So ule mtu anakutazama huko nje apige hesabu ajue ni lini atakuwa na lini ndio atakuwa na rescue center.
Ah, saizi nimebakisha semester moja, which mean next year naweza kuwa na graduate. Next year nitakuwa na graduate na nitakuwa namalizana na hiyo course. So naona by the time nitakuwa nafanya maybe that edition ama fourth edition ya hii Putting Smile on Them, labda tutakuwa tumepata shamba. Leo tumefanya first edition, unanielewa? By the time tutakuwa tunafanya fourth edition, naamini kwamba hiyo fourth edition itakuwa na shamba na hiyo dream itakuwa ina come true. Yeah.
Nimesikia MCA ametoa kakitu. Unaona MCA nimesikia ametoa kakitu. Turudi kwa governor. Wewe ni msanii ya kuheshimu sana, umekuwa kwa industry for long. Unawakilisha Uasin Gishu sana, wasanii wengi, umepiga kazi na wasanii wengi. Kuna mkono yote umeona kutoka kwa governor?
Actually kuna watu wa governor ambao niliwatarajia, lakini natumai kwamba bado wanashughulika. Leo kumekuwa na emergency meeting na MC alikuwa kwe personally akaniambia kwamba governor amewaita emergency meeting, so ndio imefanya governor, lakini nilikuwa natamani sana MCA mwenyewe angekuwa hapa, angepata hiyo vision mwenyewe kwa ground vile inafaa inakaa, ingekuwa bora zaidi. Unajua ukituma PA bado PA haiwezi leta ile image vile tulikuwa tunataka kuileta, lakini tunaamini kwamba bado tutazidi kumhusisha kwa sababu yeye ni area MCA wetu hapa na lazima kuwe part of this project. Yeah.